For you are everything and everything is you. Precious Jesus, now wonderful wonder you are. Oh. Shalom Tanzania wote, tunao furaha tena siku ya leo katika kipindi hiki chetu cha Let's Talk with Daniel. Tunakukaribisha wewe ambaye unatazama kwa wakati huu, karibu uweze kujifunza vingi, urudika pia, na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya leo. Leo katika kipindi chetu cha Let's Talk with Daniel, leo tuna mada nzuri sana ambayo inasema majaribu tunayopitia kabla hatujainuliwa. Najua ili dhahabu iitwe dhahabu lazima ipite kwenye moto ndipo iitwe dhahabu. Sasa kabla mtu hujainuliwa lazima kwanza Mungu akupitishe ili uweze kung'aa. Kwa hiyo na sisi mada leo tunaye dada ambaye hujawahi kumuona kabisa. Tunaye mgeni pia katika kipindi chetu. Anaitwa, atajitambulisha mwenyewe. Kwa hiyo tunafurahi pia kuwa naye. Usitoke katika kipindi hiki. Karibu jitambulishe.
Nashukuru. Shalom shalom.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ni Eunice Richard Mbise.
Amen.
Nafurahi na namshukuru Mungu kunipa kibali kujiunga na nyie kipindi chenu cha Let's Talk Daniel. Na I think nilikisikia muda mrefu ila sikupata nafasi au njia ya kujiunga, lakini kwa sasa namshukuru Mungu nimepata njia ya kujiunga. Kwa maana naamini nikijiunga siwezi kubaki bure, naamini Mungu atanisaidia kupitia channel yenu. Nashukuru sana.
Amen. Amen. Tumefurahi pia. Amen. Nadhani leo uko na kitu nataka kushare na sisi. Ya, kitu ambacho nataka kutuambia. Hem, tuambie leo nataka kushare na sisi nini?
Nimesema leo nije niwe pamoja na nyie kwa sababu kutokana na mambo tu yanayoingiliana, changamoto mbalimbali za kimaisha za pana pale. Kwa maana nikasema nikijiunga na nyie leo, aidha naweza nikapata ushauri au njia ya kuweza kuvuka katika hali nilionayo.
Okay. Kuna hali gani mtumishi wa Bwana?
Kuna changamoto mbalimbali kama mnavyojua kwenye maisha kwa changamoto. Mimi ninakuwa nakumbana na changamoto mbalimbali, lakini zaidi sana nimekuja hapa kwa changamoto. Nilikuwa nimefuatilia kidogo channel zenu, nilikuwa nasikiza sikiza kidogo, sasa kuna rafiki yangu mmoja hivi niko naye huko, nipo naye sisi muda mrefu sana. Sasa yeye kidogo ndiye alinimotivate mimi, sikuwa namjua Mungu sana, alikuwa kawaida, lakini alikuwa amenizidi kwa kiasi fulani. Sasa kashangaa ghafla yeye kumrudisha katika situation ya mwanzo ambayo sijafanikiwa. Sasa nikasema kwa siku ya leo nikijiunga na nyie, mnaweza labda mkanisaidia namna gani nitamsaidia au nitamrudisha, maana inaonekana kuna kitu ambacho bado hajakijua, yani kuna kitu ambacho hakijui, na ndio maana inakuwa changamoto, inakuwa vigumu mimi hapa kumrudisha na yeye kurudi. It means kuna kitu bado hajakijua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano mnisaidie namna nitakapomsaidia, kwa sababu tumetoka mbali, si mtu ambaye naweza nikasema labda kwamba eti ameshakuwa na hali hii nimtenge au nimwache, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu pia yeye amenisaidia.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada, labda mtu ambaye ameshindwa au amekumbana na changamoto mbalimbali ambazo yani ameshindwa kabisa, amefikiria mpaka mwisho ameshindwa, yani ndo anaelekea anakoenda sio kuzuri. Kwa hiyo mnisaidie kidogo angalau tumrudishe kwenye hali yake kidogo mtumishi.
Okay, safi sana. Kwanza ni kushukuru kwa hatua nzuri ambayo umeichukua.
Ndiyo mtumishi.
Upo mahali sahihi. Jambo la kwanza, upo mahali sahihi.
Naamini mtumishi.
Yeah. Sisi kwa kweli hatuna msaada, si ndio dada?
Yeah.
Yeah. Lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye ni mwaminifu kwetu. Ukamwambie tumekuwa vizuri, umekuja kwenye kipindi hiki nasi tumeamua kurusha direct kabisa kwa sababu tunajua kuna watu wenye changamoto kama hizi.
Sawa. Haya, wengi kweli.
Yeah. Maandiko yanasema wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndiyo mtumishi.
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake ukijua kuna mahali unatoka. Yaani kuna vifungo vipo vimemfunga mtu ni kwa sababu tu hajajua. Kwa hiyo akijua kitu kitamfanya fanyaje atoke kwenye nini? Kwenye kile kifungo. Kwa mimi nafikiri pia rafiki yetu kuna kitu tu hajafanyaje?
Hajakijua.
Hajakijua. Maana umesema ni mtu ambaye amekuinspire, ni mtu ambaye anamjua Mungu na amekuinspire mpaka umefikia hatua hii.
Yeah. Sana.
Ndiyo mtumishi.
Lakini sasa imefikia wakati yeye ndo amekuwa mtu ambaye sasa hivi yuko back. Manake kuna changamoto. Watumishi wa Bwana, tuseme kitu kimoja kama alivyokwisha kusema dada Happiness kwamba mada ya leo aliyotuandalia ni majaribu ambayo tunayapitia kabla hatujainuliwa. Jamani, hatuwezi kwenda mahali kama hatutoshei ile sehemu. Sio, unanielewa? Yaani Mungu hawezi kukupeleka mahali kama hautoshi ile sehemu. Na ndio maana hauwezi kuwa mwalimu wa special need education kama haujui lugha ya alama. Na kama wewe ni mtu ambaye unafundisha watoto wasioona, hauwezi kwenda kufundisha watoto wasioona kama haujui braille. Kwa ili uwe mwalimu aliyekamilika, lazima tukupitishe ukajifunze lugha ya alama ili kufundisha watoto wenye mahitaji maalum. Na ili uwe mwalimu haitokei tu, lazima tukupitishe kwenye mitihani. Utafanya mtihani, utafaulu, lakini pia lazima uende field. Ukishaenda field kutoka pale maana yake umekomaa. Sisi tunaelewa watumishi wa Bwana.
Amen.
Mungu huwa anajua mahali ambapo tunatakiwa tuwe. Na Mungu hawezi kukuchukua tu hivi akakuweka pale, hawezi kufiti. Kwa Mungu huwaga anatutaka tufiti mahali. Kuna kitu kinaitwa the lock and key. Kuna kitu kinaitwa binding site. Sikiliza, iko hivi. Mungu anakuandaa wewe kufika mahali fulani. Kwa maana hiyo wewe ni ufunguo wa lile eneo.
Amen.
Unanielewa? Wewe ni ufunguo wa lile Eneo.
eneo.
Vitasa vinatofautiana, lakini vyote ni vitasa. Na kwa wakati mwingine vitasa vinaweza vikafanana. Ukaona kabisa kitasa hiki kimekaa shape ile ile, lakini ufunguo wake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hauwezi kuchukua tu ufunguo wote ukaenda kufungua kitasa. Lazima ule ufunguo uendane na kile kitasa. Utakuta sasa kuna mlango fulani umefungwa na ufunguo ni wewe. Kwa mfano wewe unatakiwa uwe mwimbaji mkubwa. Watu wabarikiwe kupitia wewe kwa habari ya uimbaji. Lakini ili ufiti lile eneo, manake ili watu wabarikiwe na nyimbo zako, tunakusubiri wewe. Sio, umenielewa? Yaani Mungu ameandaa watu ambao wanapitia matatizo, watu ambao wanapitia changamoto, lakini wale watu watasaidiwa na nyimbo za happiness. Nyimbo za happiness zishatungwa katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema ashukuriwe Mungu ambaye ametubariki kwa baraka zote za roho. Manake moja kwa moja nyimbo zako zipo. Sasa ili Mungu aweke kitu hicho ndani yako, au ili wewe utunge zile nyimbo, lazima akupitishe kwenye mazingira ambayo lazima utakuja kutunga zile nyimbo. Kwa mfano Mungu anataka wewe akuinue kwa habari ya, yani akufanye wewe uwasaidie watu wanaopitia changamoto. Na natakiwa uwasaidie watu kwa kupitia nyimbo zako. Lazima uje kuimba nyimbo za changamoto. Sasa ili uimbe nyimbo za changamoto na zinazogusa watu, lazima Mungu akupitishe kwenye changamoto. Sio, unanielewa? Manake wewe ni ufunguo ule mlango. Kadhalika hauwezi tu kutoka from nowhere ukachukua tu ufunguo ukafungua ule mlango. Ufunguo ule, je, yale meno yake yanaendana na kitasa kile? Kuna funguo zingine meno yako mawili. Kuna funguo zingine meno yako matatu. Sasa ili ufiti pale lazima tukutengeneze, una meno mawili hivi. Ili ufiti pale kwenye ile kitasa lazima kutengeneze na nini? Jino la tatu. Sasa lazima tukukate. Wewe ni chuma, lazima chuma kikatwe ili kitengeneze meno matatu. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba Mungu akitaka kukufikisha mahali lazima akushepu ufiti kule. Kuna watu Mungu hawapeleki mahali kwa sababu hawana akili. Kuna watu Mungu hawapatii assignment fulani kwa sababu hawajatosha. Mungu anasubiri ukue ili akupe assignment fulani.
Amen.
Mungu anasubiri uwe na maarifa fulani ili akupe assignment fulani.
Amen.
Sasa ndugu yetu huyu anamjua Mungu vizuri, lakini changamoto ndizo zimemrudisha nyuma. Manake kama ulivyosema kuna kitu hakijui. Kuna kitu hakijui. Kwa mfano tusome Zaburi ya 23. Hii Zaburi naipenda sana. Biblia inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Unaelewa?
Amen.
Kwenye kichwa chako, kwenye mindset yako unatakiwa ujue hivi, Mungu ni mchungaji wako. Kwa hiyo hutapungukiwa na kitu. It is my shepherd, I shall not want. Unaelewa kitu? Maana sitahitaji kitu. Ikiwa Bwana ni mchungaji wangu, manake sitahitaji kitu.
Kitu. Yeah.
Ninajitosheleza. Kwenye maisha yake kwanza anatakiwa ajue kwamba anajitosheleza kwa sababu Mungu ni mchungaji wake.
Wake.
Inasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Mwandishi wa Zaburi ametumia mazingira ya mchungaji, manake ni kondoo. Kama kondoo ana mchungaji wake, manake kondoo ana uhakika kwamba pale anaponipeleka mchungaji wangu ni mahali sahihi.
Amen.
Mchungaji atapeleka kwenye malisho mazuri, atamchunga vizuri. Ndio maana anasema I shall not want. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba pale ambapo pana rutuba, pale ambapo pana chakula cha kutosha, ndipo ataponipeleka. Kando ya maji ya utulivu niongoza. Hebu angalia hiki kitu, ni kwamba Mungu atakulisha, mchungaji huyu atakulisha chakula, lakini hata kuacha uwe na kiu pia. Atakupitisha kwenye maji, tena maji ya utulivu.
Amen.
Kwa hiyo amini kwamba Mungu yuko na wewe hatua kwa hatua.
Amen.
Amina.
Alafu Mungu, maandiko yanasema anatuwazia mema. Kwa uwe na uhakika Mungu anakuwazia mema.
Amen.
Amen.
Jambo jingine, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sasa mstari wa 4 ambao nataka ya ujue sasa. Anasema, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Amen.
Amina.
Mm.
Amen.
Ndiyo Mungu anakupenda, ndiyo Mungu anakujali, anakuwazia mema, lakini naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Hili ni bonde la uvuli wa mauti, sio mauti yenyewe.
Mm.
Yaani manake ni harufu ya mauti.
Mm.
Kitu kizuri ambacho kinanifanya kwamba sio kwamba hautapita kwenye changamoto, utapita, lakini zile changamoto hazita kusababisha wewe uharibikiwe,
Mm. Amen. Amen.
Amina.
isipokuwa katika changamoto zile zitakufanya uwe strong.
Amen.
Sio kwamba hautafiwa, utafiwa, wazazi wako watakufa, ndugu zako na wapenda watakufa, lakini haina maana kwamba Mungu amekuacha.
Mm. Mm.
Anasema yeye ni baba wa yatima, ni mume wa wajane.
Mm. Amen.
Oh wow, kuna sentensi nzuri inasema hivi, wazazi pia wanamuita Mungu baba, na wewe pia unamuita Mungu baba.
Mm. Baba. Amen. Baba. Yeah.
Kwa hiyo baba yako amekufa, lakini alikuwa anamtegemea Mungu.
Mm.
Wewe unamtegemea Mungu.